Oh, niga. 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 Oh, niga. Oh. Vipi mgongo milango watu hivyo vipi? Oh, Chunya.
Oa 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 niga unazingua.
Shida nini sasa unagonga gonga milango afuongei? Nini shida?
Unazingua sasa mwanangu hivyo.
Nini sasa?
Ah, oa mwanangu.
Nini zungumza nikuelewe nini? Zungumza nini shida?
Oa niga. Oa kwanza mwanangu, safari ilikuwa ndefu. Umeona? Mwanangu DAMBWE limevamiwa.
Unasemaje?
DAMBWE limevamiwa mwanangu.
Acha kuzingua ujue. Nani amevamia?
Mwese wajui mwanangu.
Chunya acha kuzingua basi. Chunya acha kuzingua unajua.
Oa mwanangu, mimi tuna utani, mimi tuna utani mwanangu.
Acha kuzingua ujue Chunya ujue.
Mama.
Shikamoo mama.
Marahaba za siku.
Safi za kubakia.
Nimefurahi. Umenifanyia nini? Surprise.
Ah, shoga yangu na usiniaibishe jamani aka.
Ehe. Ehe. Nimefurahi.
Niambie shoga.
Niko na safari ya vikoba saa hizi.
We.
Niko naenda vikoba. Mwanangu nimefurahi, nitakula sasa kuku, nitakula mifirigisi, nitakula na maini yake. Kaka yako anazurura mchana jua kali. Hanijali kwa heri wala kwa shari.
Usijali shoga yangu, jembe lako nimerudi.
Na hapa vikoba nadaiwa. Nadaiwa 20,000 nimekopa.
Basi usijali mamangu, si nimerudi jembe lako.
Ehe.
Au niamini?
Eh?
Ni maisha kabisa, si unanijua?
Shogangu Melody. Karibu mama. Huyo kaka yako ninazurura jua lote sasa hivi.
Haya, asante.
Ninazurura aache watu. Karibu mama.
Dada, shikamoo.
Kuwa na wewe pate yako. Uliko wapi mpaka saizi? Usiku kucha sijalala. Nawazia utarudia hapa, utarudia pale. Kweli saizi jamani. Nakuuliza umetoka wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu jana, kulikuwa na party.
Pati, si ndio pati? Kwa hiyo pati ni bora kuliko mimi. Ulishindwa kuazima simu hata rafiki yako unijulishe kwamba dada mimi niko hapa. Najua hata umekufa ndugu yangu. Kweli saizi
Dada, nimeona nitakusumbua ndio maana nikaona tu nirudi asubuhi.
unanisumbua. Unajua nimeteseka vipi usiku kucha. Sasa shika funguo hii, nikirudi. Kwanza huko ndani fanya usafi, pika kila kitu. Nikirudi utanieleza vizuri.
Ah, Mangi.
Nunu, mbona hivyo jamani, unachukua vitu bila kulipa hela? Eh? Mbona unaletea matatizo?
Kwani sikulipagi au?
Ah ah, usinipayukie bwana. Naomba hela yangu tumalizane mapema. Sio unaniangalia hivyo, usiniangalia hivyo, usinitishe mimi, mimi sitishiki. Ona nijua mimi background.
Umemaliza?
Ah, usiniambie nimemaliza.
Umemaliza? Umemaliza?
Unanitisha.
Umemaliza?
Unanitisha. Unajua hivi vitu mimi nanunua bwana Nunu.
Hebu achana na mimi.
Ah, Nunu, unajua sisi tutakuja kuumana, unajua wewe.
We.
We, usinikaribie, unajua kabisa.
Wewe.
Nunu.
Wewe.
Nunu. Tutafutana ubaya. I say Nunu. Nunu. Nunu.
Wasikiliza basi. Umetoka wapi?
Mamangu.
Ndio umeenda kununua mizagazaga hii. Mbona umeenda kununua mkate?
Eh.
Mbona wenge vipi huko?
Mwanangu sema nini? Mdogo baba akachapika mwanangu kachanika ile ile babu.
Ah?
Dogo kapigika.
Ni bwana.
Mwanangu kachanika ile sema nini? Mimi na mashaka. Unajua zile pigo zile zitakuwa za kina Islamu zile. Yaani zile pigo za kina Islamu babu.
Ah?
Akina sema papa jua mbona unajua mimi hao.
Au.
Ili kuna watu tuna ugomvi nalo. Ah, sio kweli.
Au.
Hao itakuwa kuna wengine wanatutafuta.
Ndio habari za
Oa, sema nini mjomba? Sio kweli kama unaenda kuleta uchenjelo uko unaenda kuleta uchenjelo na bali namaliza kila kitu.
Baridi yule tunatoka
Tulieni kwanza, tulieni. Oya. Yes, kila mtu nimempa kitengo chake.
Ndio.
Eh?
Ile.
Oh, kama kawaida.
Oh, mkubwa vipi?
Eh, kama kawaida.
Bwana hatari mwanangu bamba yule mwanangu.
Wewe. Ah.
Eh, wamemleta zalao wadogo wamempasua siku na nani wamemleta zalao.
Ndio habari tunazozongea sasa hivi hapa.
Zalao kidogo tulikaa naye ghafla tukachomoka sisi na kuweje tunasemaje?
Oh, nigga. Nigga, umesikia hizi habari hizi?
Unaona?
Sasa vipi dogo anapasuka ile kwenye mlikuwepo? Eh? Kwa sababu nyinyi mngekuwepo dogo asingepasuka namna ile. Dogo jua kaumia, ujue kachanika chanika sana ujue. Alafu wajinga jinga tu wanakuja wanazingua afu nyie mpo. Yaani ndio mpo.
Dharau.
Kwa sababu kama nyinyi mngekuwepo dogo asingepasuka. Sawa eh? Huyu mwenyewe ametoka mbio mbio ndo amekuja kuona ule mchezo anakuja anaswami. Alafu nakuja pale dambuni sio ni mtu yoyote. Ina maana nyinyi mngekuwepo dogo asingeumia.
Kwa mkubwa nigga usiongee sana, kama vipi tunatoka. Tutoke kama vipi?
Hamna semaje.
Kama vipi tunatoka?
Mguso wa kutoka babu.
Kama tunatoka baridi.
Oh, wewe.
Kwa bigi.
Oya.
Unafanyaje?
Oh, sikizeni nakwambieni, unajua washazingua unajua hawa. Sawa eh? Na kama wamezingua hawa unajua ndio twende turudi mjue.
Ah, lazima turudi.
Baridi.
Alafu kundi letu lilikuwa watu sita, udogo kwa
Dogo kachimba.
Eh?
Tunaona yupo dogo kachimba.
Unajua dogo ana mbola mbola ule babu.
Mkubwa dogo katoka kidogo na mazingira yake, anarudi baridi, usiwazo la nini. Ni mazingira poa. Haina ushamba.
Sasa sikilizeni. Tunatembea hapa. Alafu narudi.
Aise bwana mjumbe, aise bora hata nilipokukuta. Sasa mimi yani nimekuja na malalamiko hapa mtaa kwako. Umekuja hapa kuna mdada fulani anakujaga ananisumbua sana pale dukani. Nimekuja bora nikuletee malalamiko ili nisije nikaleta vitu ambavyo hapa mtaani kwangu mkaniona mimi mtaa. Alafu mimi mtu mmoja mstaarabu sana mjumbe.
Malalamiko gani?
Aise pale dukani kwangu kuna huyu dada anakaa hapo mtaa nyuma anaitwa Nunu. Aise huyu dada aise analetea tafrani sana pale dukani kwangu. Aise pale dukani kwangu anakuja anabeba vitu, afu anakuja analetea utembo, anabeba vitu bila kulipa hela. Sasa mimi namdai hela ndefu mjumbe.
Sasa yule unashindwa kuelewa. Yule akija funga duka, akitoka anafungua.
Ase bwana mjumbe, hiyo haiwezekani. Sasa mimi nifunge duka kwa ajili ya mtu mmoja?
Sasa unafanyaje?
Ah, hiyo haiwezekani. Unajua ananitia hasara.
Kwa kutiwa hasara na kufunga milango bora hivi.
Ai ai ai. Sasa mjumbe, basi unanisaidiaje kwa hilo sasa?
Yule ukimwachia anachukua mwenzako pale mikate atabeba, atachukua unga, sukari. Yule sio mtu mzuri. Yule wewe unamweza yule.
Sasa mjumbe, unajua ukisema hivyo
Subiri kwanza, acha haraka. Yule unamweza?
usiseme kitu kama hicho. Unajua ule mwili mimi untishi. Haujua untishi kabisa. Mimi siku utakuja kuletea maiti hadi hapa kwako.
Unamweza kumpiga? Mimi mwenyewe ananipiga yule.
Utakuja kuletea maiti mguuni. Alafu uje ujione vibaya. Unajua mjumbe, huu mji mimi sitaki kukimbia. Huu mji una hela.
Wewe umpige nani? Unaweza kumweka kaka, unamjua?
Hivi bwana mjumbe, unatishwaje na ule mwili kama kiboko?
Mimi mwenyewe kashanipiga yule, nimuogopa.
Jitu limevimba vimba linakutisha wewe.
Yule na kakake unawajua vizuri.
Sasa sisi tutakuja kufanya kitu mbaya kuonekana hapa mtaani wabaya. Tutakuja kuchafuliana CV. Siku nitakuja kuletea maiti hapa chini.
Alafu unajua kabla hujamia hapa yule alikimbiaga na soko kubwa sana. Aliondoka hapa na tatizo kubwa.
Hivyo amerudi tena.
Sasa cha msingi hapa mimi kama ulivyosema niende polisi. Kwa sababu mambo yashakuwa mazito. Sawa bwana Mchaga.
Sasa ile mjumbe sio la kuuliza. Sasa bwana mjumbe, mimi naenda. Ile taarifa lakini nimekufikishia. Ndio nakwambia hivyo, mimi naenda lakini nikirudi lazima nitakuja na maiti hapa mguuni. Wewe subiri.
Kumbe mama.
Hakuna mama, mimi mama yako.
Karibu.
Hapa hakuna karibu, nilichopata mimi nataka hela yangu.
Ah. Nilikuwa naomba mama hela yako nikuletee jioni.
Leo miezi mingapi mpaka leo?
Sawa mama, tunaelewa hilo. Ila naomba univumilie tu hadi jioni tunaleta hela yako. Mama, kuwa mpole, unaelewa hali yenyewe sasa hivi ilivyo.
Hapa hakuna upole dada. Hapa yani hapa uniambii kitu. Yaani kikibanda chenyewe mwenzako nimeachiwa cha ulisi. Ndio kinachonisaidia mimi kupata kula. Leo mnakaa bure. Kopa, nyang'anya, iba, lakini hapa nataka niondoke na changu.
Mama, usijali, mimi naomba jioni tu naenda kukufuatia na kuletea mamangu.
Sitaki kuelewa. Yaani hapa sitaki kuelewa, nimewekeni muda mrefu mpaka leo nataka kodi yangu.
Hizi hapa. Bwana tukili hizo.
Hamna, nilikuja tu. Za saizi baba.
Sasa hizi nini pigo gani tunaletea nyumbani hapa? Madeni mpaka nyumbani piga piga kelele vipi kwa tikeli naletea hizo tikeli gani hizo?
Sijapiga kelele baba, nimekuja tu kumwambia kudai changu.
Kwani mimi singeweza kwenda nyumbani kwako huko huko paka uje Mamboi?
Nisamee, nisamee baba.
Jiangalie bi mkubwa pigo hizi sizielewi ujue unazoletea hizi hapa hizi.
Hamna, sijui tena baba.
Poa basi hapa hapa mimi nitakuletea Mamboi kwako huko huko bwana.
Aya, msikose. Aya. Basi usikose kuniletea.
Chapa basi.
Aya.
Bora nilivyokuona maana ungenisumbua. Kimbelembele gani kilichokutoa kwenye kiti ukaenda eti kukata keki? Keki ilitakiwa nikate mimi. Mimi upo dada? Mimi. Sio wewe.
Sio wewe. Maana naona ulijishaua speti. Yaani mpana kama mapana. Yaani kimbelembele kipi kilichokutoa kwenye kiti ukaenda kukata keki?
Iwe mara ya kwanza na mwisho kunisimamisha mimi barabarani.
Sikia nikwambie wewe, nisikize nikwambie. Tena nakwambia hivi, iwe mwanzo na iwe mwisho. Nitakutumia wauni wangu waje kufanyia kitu ambacho hujawahi kufanyiwa wewe.
Wauni tu.
Nenda bwana. Kwa
Wewe dada, wewe naomba hela.
Kwani wewe unijui mimi?
Hata kama nakujua hii ni biashara.
Sasa wasiwasi wako ni?
Wasiwasi wangu hii ni vipi? Kwa nini hukuniambia tokea mwanzo kama hela una? Naomba pesa yangu.
Ah, baba ifu unijui.
Baba ipo umeuanza wewe, utakujaje sauni kwangu seti kunikopa?
Nitakuletea baadaye.
Naomba pesa.
Baadaye.
Dada, naomba pesa.
Samahani, naomba usinikunje.
Naomba pesa.
Naomba usinikunje.
Nimekwambia naomba pesa, sifanyi biashara mandazi.
Ehe.
Naomba pesa, umekuja ku Aya, chukua chini.
Hebu usinikunje nguo yangu.
Naomba hela yangu. Naomba pesa.
Sasa nisikilize. Pesa yako nakuletea. Haina maana kunikaba tu kiasi kama uniaibishe mbele za watu.
Naomba, yani hapa utoki. Nimekwambiaje lazima nikuaibishe.
Unajua nafanya niangalia mimi kwa sababu gani?
Kwa nini umekuja kukopa?
Kwa sababu gani?
Kwa nini umekopa? Wewe, kwa nini umekopa?
Nini? Nini sasa nini?
Naomba hela.
Nini? Sasa kama nakuletea au?
Naomba hela. Nimekwambia naomba hela, wewe usitoke mpaka ulipe.
Sina pesa, sina unafanyaje? Sina pesa.
Unakopaje kwa mfano? Kwa nini usitie mafuta nyumbani kwako?
Kuja tena kwa mara ya mwisho. Umemaliza? Umemaliza?
Nimekwambia sijamaliza mpaka utakapoitoa hela yangu.
Sina pesa kwa hiyo.
Ovyo mwanamke mzima, ovyo. Hilo limekopa hilo, alijalipa shilingi 10. Mwanamke mzima ovyo. Kwenda huko mwana kwenda usitie nuksi mie. Wewe dada, wewe naomba hela.
Kwani wewe unijui mimi?
Hata kama nakujua hii ni biashara.
Sasa wasiwasi wako ni?
Wasiwasi wangu hii ni vipi? Kwa nini hukuniambia tokea mwanzo kama hela una? Naomba pesa yangu.
Ah, baba ifu unijui.
Baba ipo umeuanza wewe, utakujaje sauni kwangu seti kunikopa?
Nitakuletea baadaye.
Naomba pesa.
Baadaye.
Dada, naomba pesa.
Samahani, naomba usinikunje.
Naomba pesa.
Naomba usinikunje.
Nimekwambia naomba pesa, sifanyi biashara mandazi.
Ehe.
Naomba pesa, umekuja ku Aya, chukua chini.
Hebu usinikunje nguo yangu.
Naomba hela yangu. Naomba pesa.
Sasa nisikilize. Pesa yako nakuletea. Haina maana kunikaba tu kiasi kama uniaibishe mbele za watu.
Naomba, yani hapa utoki. Nimekwambiaje lazima nikuaibishe.
Unajua nafanya niangalia mimi kwa sababu gani?
Kwa nini umekuja kukopa?
Kwa sababu gani?
Kwa nini umekopa? Wewe, kwa nini umekopa?
Nini? Nini sasa nini?
Naomba hela.
Nini? Sasa kama nakuletea au?
Naomba hela. Nimekwambia naomba hela, wewe usitoke mpaka ulipe.
Sina pesa, sina unafanyaje? Sina pesa.
Unakopaje kwa mfano? Kwa nini usitie mafuta nyumbani kwako?
Kuja tena kwa mara ya mwisho. Umemaliza? Umemaliza?
Nimekwambia sijamaliza mpaka utakapoitoa hela yangu.
Sina pesa kwa hiyo.
Ovyo mwanamke mzima, ovyo. Hilo limekopa hilo, alijalipa shilingi 10. Mwanamke mzima ovyo. Kwenda huko mwana kwenda usitie nuksi mie.
Mbona kama hivi?
Mchele wangu vipi?
Ah, mbona kama hivyo?
Mchele wangu vipi nakuuliza?
Oa niga.
Nini kuhusu nini sasa?
Oa, oa, oa niga.
Kuhusu nini? Nini kuhusu nini?
Oa.
Pesa yangu nataka.
Usiletee mapicha picha ujue.
Kuhusu nini?
Oa niga. Niga usiletee mapicha picha ujue.
Kwa hiyo unanikazia?
Usiletee mapicha picha ujue.
Unanikazia nakuuliza, unanikazia?
Tutazinguana ujue.
Unanikazia? Unanikazia nakuuliza.
Mchele wako na dada yako.
Dadangu mimi anahusika nini na mchele wangu?
Muulize dada yako.
Anahusika nini na mchele wangu? Madambo yangu mimi najuaje?
Muulize dada yako.
Dadangu anahusika nini na pesa zangu mimi?
Oa niga.
Sete dharau ujue kwenye pesa ujue, sawa? Naomba pesa, nataka pesa zangu.
Oa niga. Oa, oa.
Nini? Nataka pesa yangu unajua. Nataka pesa yangu unajua.
Oa. Niga. Oa.
Kachukua pesa yangu bwana.
Nichukue barida ujue.
Kachukua pesa yangu.
Unachukulia ile tembo.
Unaenda uendi.
Unachukulia tembo tukuogope au?
Unaenda uendi. Unaenda uendi.
Ushie.
Unaenda uendi. Unaenda uendi. Ndio mchezo kuja kuzungua zungua hapa chukua pesa yangu.
Ngoja niona nini?
Shoga yangu, umekaa hapo.
Eh.
Shoga yangu umeniona?
Nimekuona umependeza.
Nipendeza eh?
Pambe. Umependeza shoga yangu. Niambie vipi? Poa vipi mwanangu?
Wewe acha tu. Nishavuruga.
Kama kawaida yako.
Ah, nakwambia nimeshavuruga. Nimeenda kwenye saluni ya Mama Zai. Namkuta msichana wake. Kanitengeneza, nakwambia hivi tena. Naomba hela, naomba hela. Nikamwambia shoga yangu hela sina. Pesa sina. Hela una kwani? Nikamwambia sina hela. Sina hela. Oh, naomba hela. Nikamwambia samahani mimi huyo nimeosha.
Kama kawaida yako.
Mpaka hapa unaponiona. Sasa mziki unaokuja ndugu yangu mnene. Pesa hizo umezozitumia hizi. Nilizokupa upeleke vikoba. Nizinunua nguo na nilizojifanya kwenda saluni. Bwana yule akija hapa.
Fanya kama unaona.
Akwambia wewe bi mkubwa. Bi mkubwa. Njoo hapa.
Hujiandae mingumi. Wewe. Kumbe ndio ulivyofanya hivyo.
Oho, ndugu yangu ya tena baba.
Wewe una balaa.
Kazi inakuwaje? Kazi tena.
Oa. Shauri mkubwa.
Marhaba. Karibu.
Baridi. Oa system. Oa system. Oa. Namba zile hela.
Ulichukua hela tena?
Aka mimi tena. Ana matatizo yule. Mbona msikae vizuri nikuangalie maana sijakuona.
Oa system namba zile hela basi.
Pesa gani? Mi benki nakuuliza.
Unajua block kashanizingua.
Mi benki.
Unajua niga kashanizingua.
Bwana anakudai.
Namshangaa.
Unamdai?
Oa bibi mkubwa. Tulia, tulia bibi, tulia basi tulia.
Usinitulize. Usinitulize tafadhali.
Ni ngoma ya watoto bibi mkubwa tulia.
Ah ah.
Mtu mzima tulia, ni ngoma ya watoto. Oa system namba zile hela.
Sina pesa, sina pesa.
Kama mnamsingizia.
Zile pesa. Namba zile.
Ai, ovyo.
Sitaki lawama. Sitaki lawama. Bibi mkubwa tulia. Oa bibi mkubwa.
Nakwambiaje? Tena uje na adabu hapa nyumbani kwangu. Sio nakuja tu kichwa kichwa, sawa? Peleka mbele kwa majiwe yako.
Ah, kwa mnaifanya wajanja si ndio?
Ndio manake.
Sasa tuonyeshane sasa.
Hapa mjini bwana.
Baridi.
We vipi?
Baridi.
Wewe.
Mnanichukulia poa si ndio?
Hey. Sasa chokoza nyuki.
Kwanza tulianzishe. Tulianzishe.
Anzisha. Anzisha.
Kwanza tulianzishe.
Anzisha.
Subiri. Namba zile hela, mara mwisho namba zile hela. Sitaki lawama.
Wewe hebu toka.
Sitaki lawama, namba zile hela.
Toka, toka.
Namba zile hela.
Toka bwana wewe vipi?
Baridi, baridi.
Liangalie. Oh, hilo hela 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 umetengeneza wewe.
Yule vipi? We kibubu.
Hai.
Aona hiki.
Shoga yangu yule ana bahati.
Lakini mwanangu wewe tabia iwasha. Koja kakako aje kwa shughuli yake. Usifanye hivyo tena. Tumejikaza tu kwa sababu mzazi.
Shoga yangu.
Lakini ndugu anakuja moto wake sio nchi.
Ngoja
Tuingie ndani.
Ehe, bora kaka nilivyokuona. Dada yako ndo kanifanya tabia gani ile? Kaja saluni kwangu, kaseti bure, kamaliza kuseti, anataka kuondoka bila kulipa hela na kunichamba juu mpaka kunijazia watu kwa sababu ya nini? Eh, sasa mimi sitaki ugomvi na yeye wala sitaki ugomvi na familia yenu. Wewe kama kakake mimi naomba unipe pesa. Afu wote na kumalizana na mdogo wako. Yaani nataka pesa yangu.
Kwa hiyo mimi ndo seti au mimi ndo nilonyoa?
Si ndugu yako?
Ah, kwa hiyo mimi ndo nilipe.
Sio wewe si kaka yake, wewe si ndugu yake.
Ndo nilipe. Si ndo nilipe?
Ndio.
Mimi si ndo nilipe?
Ndio, mlipia mdogo wako hela yake anodaiwa 5,000.
Shilingi ngapi? Sogea. Sogea hapa, sogea. Sogea. Mezalo spendi ujue. Unajua mezalo spendi ujue? Utakata shingo ujue.
Sawa sawa, usilipe, atalipa yeye.
Sitaki dharau ujue.
Sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Tena kumpanga na unaingia hivi unatokea hivi na unaelewa, mbona kama sielewi vipi?
Mazingira gani?
Mimi nishakuelekeza nika vipi nataka mimi na wewe yani ile tu maintain pamoja tuishi au unaonaje?
Wewe kausha mshikaji wangu.
Unaona sasa mwanangu wewe mwanangu.
Wewe kuhusu hilo mwanangu mzee baba ondoa shaka mwanangu wenyewe gashi yetu asumbui wala nini yani poa.
Kila shetani na mbuyu wake, usilazimishe maisha ya mtu ukaishi wewe.
Wewe msikilize mwanangu
Umeona sasa mwanangu bwana kitu chetu unajua.
Oya Tura, hujui chochote Tura.
anavyokuambia. Mbona unakuwa kama unaelekea? Msikilize mwanangu anachokwambia wewe.
Vitu vyetu anakuwa hapo tunajua ile mwanangu bwana tuelewi si kwa nini mwanangu.
Alafu watoto wadogo tu
Hapo watoto
We vuta dawa
unawakubali wewe washamba
wako chini.
hapa, nenda zako kalale, vuta zako dawa, nenda zako kalale,
tu wamoja ujue.
Yaani wale watoto wa chini mwanangu hapo sasa tukujua yeye tunajua ni
jikatae.
Eh, amini.
Wewe unamjua huyu mgaigai?
umeona mwanangu.
Hamna ipo hivyo bwana, hamna kitu kama hicho.
Yaani mwanangu bwana unajua sasa yaani sasa wewe sema nini fanya hivyo basi mwanangu huwa muelewa unajua. Fanya vile nini ile jiongeze mwenyewe sio lazima mpaka.
Shoga nimekabwa. Nimekabwa.
Kwa basi tulia, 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 kwa mpole. Umesikia? Kaa kwanza, kaa, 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 kaa. Ehe.
Nimekabwa, simu imeenda. Pochi lote limeenda shoga yangu.
Ndio maana kumbe kupiga simu patikani.
Ndiyo, nimenyang'anywa.
Pole shoga yangu. Kwa tunafanyaje?
Mimi mwenyewe sijui. Mimi nimechanganyikiwa shoga yangu hapa.
Tunafanyaje? Pole sana. Kwa tunafanyaje?
Mimi mwenyewe sijui. Shoga yangu nimekabwa. Nimekabwa.
Kwa basi tulia, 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 kwa mpole. Umesikia? Kaa kwanza, kaa, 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 kaa. Ehe.
Nimekabwa, simu imeenda. Pochi lote limeenda shoga yangu.
Ndio maana kumbe kupiga simu patikani.
Ndiyo, nimenyang'anywa.
Pole shoga yangu. Kwa tunafanyaje?
Mimi mwenyewe sijui. Mimi nimechanganyikiwa shoga yangu hapa.
Tunafanyaje? Pole sana. Kwa tunafanyaje?
Mimi mwenyewe sijui.
Shogangu, najua umjui mume wangu. Huyu ni my husband to be. Mume wangu, huyu ni shoga yangu au rafiki yangu?
Shoga yangu, mimi kwa tena pita naondoka.
Ah, haya. Basi fuatilia fuatilia.
Yeah.
Basi fuatilia fuatilia hiyo simu.
Oh, bi mkubwa wa sheria.
Unapokuja kwangu uwe na adabu, sawa? Sio mtoto mwenzio.
Kwa niga nimemkuta huko.
Niga ndio nani nime mgongoni hapa?
Kwa mkubwa unazingua bwana, niga nimemkuta ndani humo.
Koma, usiniingilie kiuni. Tena ondoka hapa nyumbani kwangu. Naongea na wewe. Nasema hivi ondoka.
Oh, niga. Oh, bi mkubwa vipi mwanangu unazingua mwanangu, pigo gani hizo? Mimi namtaka niga mwanangu.
Ah, wewe koma. Nitakutia vibao saa hizi. Sio nakurupuka tu kama chooni, sawa? Tena koma.
Unazingua bwana.
Unasemaje?
Niga nimemkuta sijamkuta.
Koma! Tena uwe na adabu unapokuja nyumbani kwangu. Sio chooni hapa. Niga kwanza ndio nani?
Oh, niga. Oh, bi mkubwa, bi mkubwa.
Nasema ondoka.
Nitakuzingua ujue.
Jaribu uone.
Sichukue barida ujue.
Nakwambia jaribu uone. Wewe si mwanamume, umekamilika. Fanya unachokitaka.
Sema baridi.
Baridi ya nini? Kuna joto hapa?
Baridi.
Kwenda zako huko.
Mimi nakuchukulia baridi kwa sababu wewe ni mama yake na mwanangu nini nini fresh.
Shenzi nini wewe?
Eh.
Kwenda zako huko.
Baridi haipingwi.
Nyoko. Watoto wanakuwa hawana hata adabu.
Niga.
Nakusikiliza.
Niga niga.
Nakusikiliza mjumbe.
Unajua mimi nimechoka niga. Nimechoka. Mimi kama mjumbe nimechoka, nakwambia kabisa nimechoka.
Sasa mjumbe umechoka nini bwana? Songea kwenye pointi. Ingia kwenye pointi basi. Mbona unapenda kunichanganya changanya, umechoka umechoka. Unasemaje mjumbe?
Wewe hujui kama mdogo wako Nunu anavyozingua mtaani hapa? Unajua mdogo wako Nunu anazingua sana. Kwa mama Asha kule chini kule karibu saluni. Ukienda kwa Mangi pale dukani anachukua vitu bure. Kesi kibao zinanijia mimi. Nimekuita kama mtoto wa kiume, kaa chini na familia yako zungumza nayo. Nisije kumtafuta ubaya mimi, sawa?
Yaani mjumbe ujue unanichanganya sana kichwa changu, unajua hiki kichwa ujue ili yedu ujue nilichanganya sana ujue mjumbe ujue, umesikia mjumbe? Wewe ongea katika pointi muhimu bwana. Ah, chama masuala familia yangu ujue mjumbe ujue, mimi sipendi ujue, sipendi ujue kabisa ujue mjumbe. Mimi sipendi bwana. Ah.
Kesi zinakuja pale kibao, Mangi pale kanalalamikia. Mama nani analalamikia. Afu unachukulia baridi tu.
Mimi ujumbe nimeupata fresh baridi. Sema nini? Mjumbe, kuwa makini ujue na dada yangu ujue. Mimi nakwambia ujue kuwa makini dada yangu kabisa yani mjumbe yani. Nakwambia ujue. Yule ujue sister yangu ujue akizingua kama hivyo niite nichane. Mimi nitatoka nenda kwa bi mkubwa naenda kumchana. Baridi mjumbe.
Umemsikia Mangi? Kasema ataleta kiroba cha maiti pale. Hilo moja. Pili, si unakumbuka ile kesi yenu? Mimi nimepambana nao sana mpaka inaisha. Kwa sababu wewe mwanangu nini ni mama kufanya hivyo, umesikia? Sasa sipendi lijirudie tena. Kaa chini na familia yako mzungumze. Wewe mtoto wa kiume. Serikali inaanzia chini, mimi ndo serikali yenyewe. Utakuja kuniona mbaya mimi. Ushanifahamu eh?
Unataka kufanyaje?
Nimekuita usiniletee bangi.
Unataka kufanyaje? Na kuuliza mjumbe, usinikazie bwana wewe. Hii bahari ujue usitishie mafuta ujue, acha mambo yako ya ajabu ajabu ujue mjumbe ujue. Mjumbe ujue nitakufloatisha ujue mjumbe ujue. Alafu mimi sipendi ujue mwanangu sana ujue mjumbe. Nitamtoboa mtu ujue mjumbe, nitamtoboa mtu ujue. Nitamtoboa mtu kule sisi kuhusu sisi muache kama alivyo yani. Yeye kazingua niambie kama hivi bwana sister yako kazingua 1 2 3 mbona fresh tunaishi. Kwa nini unataka kunichanganya changanya mjumbe, afu mjumbe unataka kunitawala ujue mimi sipendi ujue. Na kwa heshima ujue mjumbe ujue. Nataka ngope buku lakini sina hela. Mimi nakimbia.
Yeye ni mama kapata hasara sana, bora angezaa mbwa wangemsaidia kuinda, lakini sio watoto.
Oya, lile tagi lililoingia jana maskani umeliona?
Tagribu.
Wamekuja watu wamebeba mawe mixer mapanga.
Wamekuja maskani kwetu hapa.
Eh, sijui walikuwa wamekuja kumwangalia nani. Wamefika pale dakika za mwisho hajamkuta mtu yoyote.
Ushaanza pigo za kilembo sasa. Kwa hiyo kakimbia, si ndio?
Mimi nilikuwa pembeni nimesimama.
Sema nishawajua tutabondeni hapo, wanaambia kitu, watabi mkubwa tu wale pale. Si unajua ile dogo watu juzi tumeenda kwenye dambo lao kule tumewagonga sana wale dogo ule. Nafikiri atatafuta kwa janshui hapo hiyo.
Sasa huku sasa wanataka kutuharibia ujue mtaani kule.
Watoto wa mama tu wale pale wanaambii kitu, tukamata tunagonga tunagonga mmoja mmoja yani. Watabi mkubwa anaambii kitu amekuja maskani.
Wamekuja jana wametutimbia dharau kweli.
Tukamata mmoja mmoja tunagonga tunagonga issue hapo, anaambii kitu watoto wa mama hapo.
Oh, bi mkubwa. Leo nimekutana na mjumbe ujue leo. Alafu mjumbe kazingua kinyama yani, kakanyaga kinyama kuhusu familia yetu.
Maana hivi ninavyocheka sio kama nafurahi, bali nakushangaa wewe. Hivi kwa unamfuatilia sana dadako? Tatizo ni nini?
Mimi sio namfuatilia. Mimi nimekutana na mjumbe kaniambia mambo yake. Mwanao mwizi anazingua. Akichukua vitu vya watu alipi. Mwizi kishenzi ni mwanao.
Halafu huyu mjumbe namshangaa sana. Anaacha kufanya kazi tuliomchagua sisi wananchi. Anashabikia vitu ambavyo hata vimuhusu.
Vita vimuhusu.
Nini sababu?
Vita vimuhusu vipi na wewe mtu anakuambia masuala mwanao? Mwanao anazingua, ukiambiwa wewe na unawakawaka kuhusu mwanao.
Anazingua alifa, mbona sijapata taarifa zozote?
Mimi tabili za chini.
Kafanya tukio gani?
Mwizi.
Mbona mimi sijapata taarifa ya wizi?
Sasa ndo mjumbe kaja kuniambia mimi sasa. Sababu anajua nganga mikono vululu. Sho sho. Ndo kaja kuniambia mimi sasa. Mwanao anazingua. Kwa hiyo mimi nimekuja kukuambia wewe mwanao anazingua, mwanao mwizi. Mtoto kike tangine kwa mwizi bwana.
Unasemaje?
Anazingua.
Alafu wewe tena usiniongele kama ni mwenzio. Sawa?
Tena koma hiyo tabia.
Nishakuzoea. Baridi cha ugali upo ndani.
Habari yako?
Salama. Ehe, niambie mama Nunu.
Afadhali nilivyokuona mjumbe.
Eh.
Hivi mjumbe, tumekuchagua kwa ajili ya kazi za wananchi au kwa ajili ya umbea?
Mimi kazi yangu kuwashughulikia wananchi na shida zao.
Kama kushughulikia wananchi, kwa nini unaita mambo umbea? Kwa nini utalogombanishi?
Mimi hebu fafanua vizuri tatizo nini?
Sio nifafanue. Na nitaenda kufafanua. Umekutana na niga ukaanza kumueleza habari ya umbea. Kumwambia kwamba dada yake tapeli sijui nini mpaka wanagombana hawaelewani. Tatizo ni nini mjumbe?
Huyu mwanao Nunu.
Unagombanisha wanangu.
Mwanao Nunu utapeli. Nani asomjua mtaani hapa kama Nunu utapeli?
Mbona sijaona kukamatwa au kushikwa?
We mama wewe. Uone aibu?
Ulinifuata kusema mwanao mkomesha na tabia hii. Uliwahi kuniita? Uliwahi kuniita? Habari yako?
Salama. Ehe, niambie mama Nunu.
Afadhali nilivyokuona mjumbe.
Eh.
Hivi mjumbe, tumekuchagua kwa ajili ya kazi za wananchi au kwa ajili ya umbea?
Mimi kazi yangu kuwashughulikia wananchi na shida zao.
Kama kushughulikia wananchi, kwa nini unaita mambo umbea? Kwa nini utalogombanishi?
Mimi hebu fafanua vizuri tatizo nini?
Sio nifafanue. Na nitaenda kufafanua. Umekutana na niga ukaanza kumueleza habari ya umbea. Kumwambia kwamba dada yake tapeli sijui nini mpaka wanagombana hawaelewani. Tatizo ni nini mjumbe?
Huyu mwanao Nunu.
Unagombanisha wanangu.
Mwanao Nunu utapeli. Nani asomjua mtaani hapa kama Nunu utapeli?
Mbona sijaona kukamatwa au kushikwa?
We mama wewe. Uone aibu?
Ulinifuata kusema mwanao mkomesha na tabia hii. Uliwahi kuniita? Uliwahi kuniita?
Ina maana hujui hivyo unavyovile.
Swali langu dogo tu, uliwahi kuniita?
Wewe unapovile utapeli nani usiojua?
Mjumbe tafadhali, fuata kazi tuliyokutuma. Hivi je, ungekuwa mwenyekiti wa serikali za mitaa ingekuwaje? Leo ona koti lile, unajisikia baridi, jua kali au mgonjwa wewe?
Mama limemwingia huyo. Jamani. Ukiona hivyo limekuingia, limekufika mamangu.
Wapi? Na alinifiki baby.
Limekufika.
Alinifiki babu.
Liko hapa hilo, liko hapa.
Mimi mtu wa mjini na sina wasiwasi na wanangu nawategemea.
Na nitalizidisha hilo. Hilo mimi nitalizidisha nakwambia mama.
Leo habari yako mjumbe sipendi. Tabia kufuatilia familia yangu sipendi. Tabia unafiki sipendi mjumbe.
Kwa hiyo limekugusa hilo.
Umenichosha.
Limekuingia, si ndio? Na nitalizidisha.
Limeniingia sababu limenikera.
Hilo nitaliongeza.
Limenikera. Kwenda zako huko. Unaleta habari zako za ajabu ajabu hapa.
Mwangalie pale. Ajabu ajabu gani?
Unashindwa kufanya kazi yako mtaani.
Sasa nisifanye vipi na wakati mwana utapeli asiojulikana nani?
Kuna mambo kibao hapa mtaani hapa. Wananchi hawana amani, wananchi wanaibiwa, wananchi wanapata shida, maji yanajaa hapa.
Anaoiba nani? Si mwanao? Wewe una kazi gani mamangu zaidi ya utapeli?
Wewe vipi?
Unakaa na mwanao kwa sababu ya utapeli. Nani asiojua?
Kazi gani?
Wewe unalishwa tu na wanao pale kwa sababu ya utapeli.
Ndio nakwambia nimemaliza, sina muda tena.
Huyo mwanao sijui unamuita nani, sijui nani, tapeli. Wewe tapeli, mwanao wewe wa kike nani sijui Nunu tapeli.
Sina muda tena kuongea na wewe. Tena koma kuwafuatilia wanangu.
Nani asiojua?
Kwenda zako. Mjinga wewe.
Muangalie pale. Na nitaleta pira hapa.
Subutu jaulia unayo.
Utaondoka hapa na mwanao.
Kawaida sasa. Kawaida na kazi utakuwa huna hapa.
Oh.
Na ujumbe utakuwa huna hapa.
Muangalie pale.
Hatukuchagui.
Alafu una hata aibu unaongea.
Aibu ya nini? Unaleta ujinga hapa mtaani.
Watu matapeli bwana wanaga hata aibu.
Acha kufuatilia wanangu.
Wako kauzu.
Sitaki.
Matapeli wengi wanakuwa makauzu kweli, muangalie alipokuwa mkavu.
Pumbavu wewe. Sitaki nakwambia.
Na mwanae mtaondoka hapa. Wewe kila siku utapeli. Mnadhulumu huku, kila siku mnadhulumu huku. Sasa mimi nisilete kesi eti mimi leo mjumbe wa uwawi huyo ubavu nye. Kocha kashanichanganya. Sijui niende huku sijui huku. Ah. Tena mzazi.
Najua nini tena cha neno mwanangu?
Usiku tunajua katika mazingira yetu. Mimi nimeforce ile baridi nimemkanda fresh. Kukua basi mwanangu eti anatoa kubwa anaanza kumkanyagia. Mimi nimemwacha mwanangu.
Mambo yenyewe hayo kaanza kuyajua juzi tu mwanangu. Wewe mwenyewe unatojua mwanangu mzee baba tukiamua kuleta balaa yetu.
Mwanangu.
Mwanangu akai mtu unajua.
Yaani kweli mwanangu.
Alafu ujue ipo vipi mwanangu mzee baba yule mwenyewe mtoto mdogo tu mwanangu.
Oya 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 sheria.
Oa sheria.
Oya makini.
Oa baridi vipi mwanangu?
Oya nige madawa yangu basi. Weka mzigo wangu.
Oa Islamu haipo hivyo mwanangu, sikiza nikwambie.
Oya nipe mzigo wangu babu vipi?
Wewe mwenyewe baria mwanangu, wewe yama ninakumalizana tu tunaongea mwanangu.
Oya sikia kwambia oya.
Tunaongea tunaelewana tu mwanangu baria.
Oya tulia. Oya oya tulia tulia.
Tulia, tulia.
Waislamu haya maneno ya kuongea tu tunaelewana
Tulia. Tulia.
Oa Malanya, kwani umefanya
boy.
Tulia.
kwa Malanya, oa Malanya, kwani
Nakwambia simuelewi boy,
Oya, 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 sielewi.
oa Malanya, oa mbona sielewi, oa nangu vipi Malanya, kwani vipi
ujue boy ujue anazingua
Oya,
mwanangu?
kishenzi tena akija maskani
Mbona
unazingua mdogo wangu.
anazingua yeye.
kila siku Sam mizozo tu
Oya.
Sikiliza bwana mzee baba, tutaongea mimi na wewe sio wote masela.
Malanya, kwani vipi? Oa kwani vipi Sam?
Oya, sikia kwambie.
Hebu
Tutaongea, tutakaa chini, tutajenga,
Sikia basi.
nipange kwanza mwanangu, kwani Malanya, oa vipi mbona
yataisha. Oh,
Oya, sikia uje.
sielewi?
umesikia mwanangu?
Msoje nimemja mzigo wangu afu uje paka service muelewe uje.
Malanya mzigo wake vipi mwanangu
Oya, nige madawa yangu.
Oh, sikiliza mwanangu mzee baba, mimi nishamuelekeza tayari kabisa Islam
Malanya?
Oya, sikia.
strong.
Oya, sikia sasa. Oya.
Oa si oa Malanya, subiri kwanza, kama vipi mwanangu, hebu nipange kwanza Islam, kwani Malanya kafanya nini? Au vipi?
Sema nangu mnazingua uje.
Sema yule mwanangu Islam, unajua yule mwanao mbona mnamalizana tu, kwani vipi mwanangu?
Oya, sio kama hivyo wanangu, utawala kibao sasa hivi.
Au vipi?
Kwa utawala kwangu kwako.
Wa kwako.
Utawala kwangu kwako.
Wa kwako.
Mbona hivyo sasa?
Sio kweli. Kwani vipi mwanangu? Mimi sielewi mwanangu. Malanya kwani kafanya nini? Sio hivyo.
Kwa baridi basi, sikia kwambie na wewe, sielewi ujue.
Sio hivyo.
Hebu kanikusanyie kwa jambo lingine ile.
Wa baridi mwanangu. Sina nini? Sio kweli.
Ndio nakuja sasa. Yaani hauna huruma hata kidogo mdogo wangu. Kweli? Unajua umeniacha nimelala naumwa, najisikia vibaya. Kweli? Wewe ndio wakunifanya hivi kweli?
Dada, nimekwambia usiteke maji, nikirudi mimi nitateka. Nashangaa umeteka angalau ndoo yote ya nini wakati mimi nimekwambia nikirudi na beba.
Sasa nisitaki wakati unajua shughuli zote zinafanywa kwa ajili ya maji. Hivi kuna kitu kisichoenda kwa maji jamani? Mimi nakuwa naongea na wewe mimi sitaki masiala ujue. Sitaki kabisa tena sitaki ujinga. Yaani mimi unaniuzi, yaani umenichosha jamani, mimi nimechoka.
Yaani wewe kwa nini kila siku unapenda kuniuza hivi vitu? Kwa nini unaipenda hii tabia mwanangu? Eh? Mbona unanichosha akili yangu? Kila siku ni wewe tu, ni wewe tu mtu mmoja kwa sababu gani?
Mbona bi mkubwa mimi nimetia kwa vyombo vyangu huko na gesi gasi kwa shida nini? Tetele kibao. Unajua sometimes mkubwa mimi kuna na kelele kelele, unajua kwa ndo maana nimechili zangu hapa fresh, lakini nashangaa mpaka huko ninaingiliana. Yaani starehe zangu mimi mkubwa na ananiingilia. Sasa mimi nimefanya
Unasema na kuingilia? Wewe unatamka kabisa na kuingilia wewe. Na kuingilia kwenye system zako. Toka nyumbani kwa watu nenda kule nyumbani kwako.
mkubwa bora kaka steam, mbona mimi nifanyaje?
Sitaki ukae huko, nataka urudi kule nyumbani.
Baridi tangulia basi maskani.
Una tabia za kishenzi namna hii. Ndio maana mimi nakuchukia kwa mambo yako haya. Yaani unanikera kama kitu gani bwana?
Unachungwa wewe mkubwa?
Oh, vipi? Eh? Oh, mbona kama hivyo? Sogea hapo, sogea. Sogea huko. Vuta hapa. Sogea huko.
Oya. Msikize mkubwa wetu. Sogea, una matatizo gani? Sogea hapa sasa. Nini shida? Kaa hapa. Sogea.
Vuta babu hapa.
Vipi tatizo?
Kaa chini, tatizo nini?
Sasa mbona unashinda kujielezea? Jielezee basi.
Sameheni, nisamehe.
Nini uko mbona hivyo?
Sikia. Sikia. Sikia kitu. Hebu soma juu, soma. Tulia, soma juu. Atuambie tatizo nini?
Nimeibiwa.
Umeibiwa? Yaani hapa mtaani kwetu sio umeibiwa?
Nimeibiwa jamani, nisameheni.
Oa niga.
Alokibia kwa mpango gani alokibia?
Amevaa nguo nyeusi, ana manywele hivi.
Yupoje?
Rasta.
Rasta. Huyo atakuwa dogo nani?
Ah. Oa tulia. Kwa hiyo sasa tunaingilia na mipaka au sio?
Sasa sikizeni, tulieni. Oya, niga na chunya. Mnakula kushoto.
Oa.
Sawa. Dogo janja, balia, mnakula kulia.
Hivyo hivyo.
Mnachokitaka hapa pochi simu. Sawa, hapa mtaani kwetu mtu hawezi kuharibu kabisa.
Faster kama mkubwa, faster. Sasa hatuwezi kubali kuletewa dharau kama hizo.
Umeona eh? Nendeni mtaani, acheni na sister.
Baridi.
Ingieni front court.
Baridi.
Sikiliza. Tulia, usiogope, tulia. Sawa eh? Hapo umefika mikono salama. Pochi yako utapata, kila kitu kitakuwa sawa. Yaani kwa tuna amani. Nisikilize mimi nakwambia nini. Sawa? Sawa. Uko na amani fresh. Ila cha msingi nini? Ndakupa simu yangu hii hapa hii.
Hamna kaka.
Sasa ili nikipata vitu vyako lazima nikupigie simu ili nikupe vitu vyako. Sasa tukae na vitu vya watu, sio utawala hapa.
Jamani, mtaniua, mimi naogopa, sitaki.
Kuwa na amani, si sasa mikono salama tu. Sawa, mimi ndo ordinary hapa kote yani. Sema nini? Mimi nataka nikupe simu yangu wewe. Tulia basi. Nikupe simu yangu wewe. Umeona ile jina hili? Ile jina lichunya. Umeona eh? Wewe lichunya ili utapiga yani kama masaa mawili au matatu. Utapiga, ukipiga nitakuelekeza wapi nipo au utanielekeza wapi upo, nikuletee pochi lako na simu yako. Mimi najua wana wameingia front, vitu lazima vipatikane hivi. Kwa sijali, shika. Shika logo hili. Hilo logo li fresh, halina dangi wala nini. Sawa? Kwa na maana unaenda huku unaenda huku. Twenzetu.
Nenda huko.
Twenzetu basi usindikize.
Hamna jamani, nitakufa mimi.
Twende tu.
Nenda mwenyewe kaka.
Sasa uone mpaka nimekupa simu nini wewe hujui kama nimekusikia hamna, hiyo simu inakufaa wewe mwenyewe, twende tu, sio na twende sister yangu.
Chukua basi simu yako.
Oya oya oya.
Huyu baridi wangu.
Sheria ile ile.
Sio kali.
Kama kawaida.
Ile ile. Sasa mwanangu.
Ile ya
Dogoli hili hapa liko fulu mwanangu. Barida.
akija potea hata kitu.
Kila kitu fulu kimekamilika baridi.
Kwa mtoto gani kwanza kazingua?
Kwa yani dogo tumekanyaga ovyo ovyo kama mkubwa.
Dogo gani kwanza huyo?
Dogo la si kaleta dharau.
Kumbe mwanangu, kumbe mdogo lasi wakati pale mwanangu.
Mmepiga?
Babu piga ile ile, vunja ugoko ile ile, piga babu, gonga kweli kweli.
Ah? Safi hapa fresh. Sema nini? Mimi itabidi niongee na yule mdemu yule kwa sababu si unajua ni mwacha goli langu. Niongee naye nini nimpeleke mizigo yake.
Baridi sema nini? Ni mwana dogoli.
Acha tamaa.
Ah, tulia babu.
Hatunaga pigo za wizi sisi.
Hapo je kama mkubwa tumekausha tukisema kwa sababu ishatoka kama mkubwa, sema ndio hivyo.
Hasa tunaga pigo za wizi, acha tamaa bwana. Au vipi? Mimi ngoja nimcheki yule demu nini nimpeleke mizigo yake. Baridi.
Kwa baridi kama mkubwa.
Au vipi?
Hivyo hivyo.
Amani wazee. Wao watakutana basi mida mida. Ule DAMBWE.
Mzigo wetu hapa.
Nashukuru basi. Yaani hata siamini.
Angalia kila kitu kagua kagua.
Yaani asante sana. Yaani kama simu.
Na mimi pia nashukuru sana kwa kupata mzigo wako kwa umetimia.
Yaani si nifanyeje, si nipe zawadi gani?
Ana mimi ni mzigo wangu.
Au niachie?
Sasa hiyo vitu vyako vimepatikana wewe.
Nashukuru sana si.
Pia mimi nashukuru sana. Najua mimi nilikwambia kila kitu kiko katika mikono salama. Sawa bwana. Ehe, kwa hiyo mimi nimefurahi sana kupata vitu vyako, maana ndio kampani yangu na wala washikaji ndio washikaji wangu sana. Kwa hiyo endelea kuwa na amani.
Nashukuru baba.
Lakini pia napenda kuwa karibu zaidi.
Sawa, nashukuru.
Sasa wewe umeolewa?
Nao maswali hapo tena.
Hapo si unajua wewe mwanamke mzuri. Unataka pia na wauni na muuni kama mimi. Yaani kokote kule unatamba unakanyaga yani.
Nachekesha.
Safi, kama safi safi tu.
Sitaongea sasa mpaka hapa hapa nimwambie.
Basi sawa, mimi nitakucheki kwenye simu nini? Mimi nitakucheki tu mwana.
Haya.
Nitakuita sehemu tukae tuongee au vipi?
Halo. Nimesikia sasa nishamaliza kila kitu. Nimeua yani. Mimi nakuja unigie changu. Poa. Mimi nakuja tumalizane. Nishazingua kweli yani. Poa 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 poa.
Oya, kwa unajikuta wewe balia sana, si ndio? Unajikuta nunda sana kwa mtu kweli.
Kivipi?
Wewe unajikuta mtu kuharibu haribu kwa miti.
Kivipi? Mimi sikuelewi. Wapi?
Wapi wapi kuhusu nini sasa?
Kivipi?
Kivipi kuhusu nini? Na kuuliza unakuta balia sana kuharibu kila sehemu.
Kama wapi?
Hujui umeharibu wapi au?
Wapi?
Alafu ujue mezalo sipendi ujue.
Kama wapi? Kama wapi?
Nitakuzingua unajua. Kama wapi hujui au?
Sijui.
Hujui.
Sijui.
Kwa hiyo unaona mkubwa wako anakutetea kila sehemu utadharau.
Sijui. Utajua mwenyewe.
Mmeje kivipi sasa unakuuliza kivipi?
Bwana hebu niache bwana, mambo gani haya bwana? Hebu achana na mimi bwana, mambo yako Wewe unataka nini?
Wewe unanikazia mimi wewe unanikazia?
Unataka nini?
Unanikazia nakuuliza nitakupasua.
Haya nipasue wewe.
Nitakuweza kunipangia kwa kichwa. Unaniingilia kwa hiyo.
Wewe nini?
Unaniingilia iweje?
Wewe.
Sijui.
Kitu gani?
Mwanao unajua nitadharau, japo mimi sipendi uje ni mkubwa, mimi sipendi uje kuniingilia ingilia katika sekta zangu.
Kitu gani? Usinyoshe kidole tafadhali.
Ndio nakwambia uje mimi sipendi kuniingilia katika sekta zangu mwanao mwambie unajua.
Mabangi yako yakupeleka lesi. Wewe mkorofi sana wewe.
Sikiliza unajua
Kama anazingua mbona sijaletewa kesi?
wewe unataka letewe kesi.
Ndio.
Wewe unataka letewe kesi.
Ndio.
Sasa hizo kesi zote mimi ndo nazipata. Sawa, kama mimi nazipata mwanao nazingua. Mimi sipendi dharau ujue.
We!
Sipendi ujue nakwambia unajua.
Pumbavu wewe. Unapenda sana kumuona dada yako kwa sababu gani?
Bi mkubwa sikiliza. Unajua bi mkubwa unajua mimi unachanganya sana unajua. Mwanao unajua anafanya pigo unajua mimi sielewi unajua.
Wewe usinyoshe kidole koma wewe.
Dalili poa. Mwanao unajua anazingua kinyama unajua. Anaharibu haribu mitaani kwa watu unajua huko. Alafu mwisho wa siku unaona kama mimi mimi sipendi ujue.
Walimkamata au ndio shahidi au ndio kinara?
Wewe
Wewe ndio mkorofi kwa sababu nimekusikia mwanzo mwisho. Wewe ndio mkorofi.
bi mkubwa mbona unapenda kunikandamiza mimi bi mkubwa afu unajua mimi sipendi unajua locho hizo unajua.
Wewe usinyoshe kidole tafadhali.
Mimi unajua locho unajua sizipendi unajua. Mwanao unajua anatadharau sana unajua mwanao unajua.
Wewe tulia huko.
Tuondoke.
Jiangalie. Lo, ovyo.
Kana na mibange yako.
Mimi nitamzingua, mimi nitawazingua.
Lo,
Nitachoma moto kudadeki nyumba mtafurahi na show ujue.
uwezi.
Mimi sipendi ujue hizo pigo hizo unazoletea hizo.
Lo, ovyo.
Mimi sipendi ujue.
Jeulia huna.
Wewe mtetee tu mwanao wewe hapo. Mimi nitachana chana vibaya vibaya kudadadeki. Unajua mimi nitakuzingua unajua.
Jeulia huna.
Na mimi naambia hapo
Huna jeulia. Huna.
mimi naambia kabisa ndani nachoma moto ujue huko ndani humo.
Uwezi jeulia huna.
Nachoma moto. Mimi nakwambia.
Choma huo.
Oa Chameme. Malanya.
Poa.
Oa mnayumba sana wanangu, mnayumba, mnajua yaani mpaka mnanikera wanangu, mnayumba yani.
Kwa nini mzee baba mwanangu tunazingua?
Da, watu wa bondeni jana umenizingua kinoma noma yani.
Kwa nini watu wanatupiga?
Yaani umenizingua afu makamanda yenyewe hampo, yani sielewi makamanda zangu vipi?
Alafu si ulijua mzee baba mwanangu sasa sana usikuagiza, au sio mwanangu?
Eh.
Ujue jana wazee waliingia hapa maskani, ndio maana tumekimbizana wote ile uja tukute hapa.
Ah. Chameme.
Oa.
Malanya.
Yeah.
Akaanzisha bonge la vita. Oa mko tayari makamanda?
Oa, haipingwi,
Poa tu, poa tu.
Oa mko tayari?
haipingwi, hiyo
Poa poa tu.
Mko tayari?
haipingwi mwanangu mzee baba, haipingwi.
Yaani poa tu vile vile.
Oa nataka nifanye jeshi kama jeshi la wafu tu.
Oa.
Poa.
Hiyo haipingwi mwanangu mzee.
Huko huko.
Hapo wale watoto wadogo tu wale.
Oa sikilizeni sasa.
Tena akanyagia hadi mtaani kwao. Eh.
Tunaenda kwenye dambo lao, tunakamata kila atakayemkuta,
Makanyagia.
Yeah.
tunagonga sana.
Poa hivyo hivyo. Poa poa tu.
Oa sheria.
Mbona haipingwi mwanangu mzee baba?
Yaani poa mwana sheria.
Oa,
Sheria
Sheria.
sheria
Yaani sheria.
haipingwi basi.
haipingwi mwanangu mzee baba, kwa
Haipingwi.
Baridi wanangu.
heshima.
Poa baridi.
Mwanangu ile michongo ya juzi ile mwanangu, si unajua mwanangu Kibera ile. Ile michongo imetiki mwanangu, si unajua mwanangu.
Sema madogo mnafeli sasa au ni Huwa mnapiga michongo afu mbona mifuko sioni mnakula wenyewe vipi wanangu au mmekuwa siku hizi?
Mafeli wapi? Ah, unajua mazingira bado hayajakaa sawa, si unajua ndugu wangu Islamu, mazingira bado hayajakaa sawa.
Boa sasa wanangu mnaua.
Sio kweli kama mkubwa.
Kwani vitenti vyenyewe vinavyopatikana shilingi ngapi na maini?
Wewe mchumba tu wewe. Unataka Baridi baridi Safi.
Unaweza? baridi tu.
Safi. Tulia.
Tulia.
Kaa kimya, kaa kimya. Hakuna kuongea, kaa kimya. Kaa kimya, hakuna kuongea. Kaa kimya. Ah, kaa kimya. Kaa kimya. Kaa kimya.
Mama! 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 Fanya haraka twende, kaka amekamatwa mama.
Kafanyaje?
Sijui mama, twende.
Kafanyaje?
Sijui amekamatwa na mapolisi mama, fanya haraka.
Kuna nini kwani?
Sijui mama, twende mama. Twende.
Jamani.